Mashindano yalikuwa mazuri. Nachomshukuru kwanza mwalimu ni mimi kunijumuisha kwenye mashindano haya, kupata fursa ya kucheza. Ni kitu kikubwa kwangu na ni fursa nzuri kwangu. Yaliyotokea kwenye mchezo yametokea kama mlivyoyaona, na sisi hatukupenda yale yaliyotokea. Lengo letu lilikuwa ni kuja sisi na kombe hapa, lakini ndo mashindano yalivyo. Unapokwenda kwenye lengo kwa ajili ya kushinda na mwenzako vile vile anakuja kwa lengo la kushinda. Tumepambana hasa mechi dhidi ya Uganda kwa lengo la kucheza fainali, lakini ndo kama vile tukawa tumepoteza dakika ya 86. Kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini lengo letu lilikuwa ni kurudi na kombe.
Labda ugumu ulikuwa wapi? Tunaona wachezaji wengine hawakuruhusiwa katika vilabu vyao kuja kushiriki michuano kama hii. Katika klabu yako kulikuwa kuna ugumu wowote?
Kulikuwa na ugumu, lakini ni vile tu ambavyo mtu unaweza kuongea na klabu yako, kwa sababu lengo lilikuwa ni mimi kuja kucheza mashindano haya ili mwalimu aweze kujua jinsi gani anaweza akanitumia kwenye timu yake kwenye mashindano mengine. Ukizingatia kwamba nafasi ninayochezea kuna watu experience tayari ambao wameshaanza kucheza timu ya taifa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya nafasi kwangu. Kwa hiyo mimi niliongea na klabu yangu kwa ajili ya kuja kuitumikia hii nafasi ambayo nilikuwa nimepata na mwalimu. Yeah.
Labda ugumu ulikuwa wapi katika michuano hii ambayo umeenda kushiriki Uganda?
Migumu ilikuwa ni upana wa kikosi walimu waliokuwa wamepewa, ulikuwa ni mdogo, alafu ukizingatia kiwanja kile kinaumiza sana. Yaani kinaumiza mno. Kwa hiyo mechi zilizokuwa tunacheza ni baada ya siku moja mechi, alafu wachezaji ukizingatia tulikuwa wachache. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani kidogo.
Hali ya hewa iliweza kuwatoa mchezoni kwa sababu sasa hivi Uganda hali ya hewa ni ya baridi na mvua zinapiga.
Ase sio baridi yani, ikiwaka jua kuna joto la hatari. Yaani ukijaribu kuangalia hata miguu yetu na malengelenge mengi. Kwa hasa mechi ya saa 7 da ilituumiza mno.
Lakini mechi ilikuwa moja tu sasa.
Ndio hiyo imetuumiza zaidi, lakini wakati wa baridi ilikuwa ni baridi na wakati wa joto ilikuwa ni joto. Kwa hiyo tumepambana hadi tulivyoweza. Matokeo yaliokuwa yametoka ndo hayo ambayo hata sisi pia hatujafurahia, kwa sababu lengo lilikuwa ni kurudi na kombe.
Eliuta, mmoja kati ya watu ambao nimeingizwa nao timu ya taifa ni wewe na umeonekana kufanya vizuri na wengi wamekuwa wakitoa positive comment kuhusiana na wewe. Dirisha dogo la usajili ndio ile hapa Januari, labda umepata ofa yoyote au tarajie kumuona wapi Eliuta?
Kwanza siwezi kurudi kwenye timu yangu kwa sababu nilikuwa napaswa kuongeza mkataba. Mpaka sasa hivi tuko kwenye mazungumzo, sijaongeza mkataba. Kwa hiyo hilo la mwanzo, siwezi kurudi kwa sababu sikutaka kuongeza mkataba. Kwa hiyo yawezekana mkamuona Eliuta sehemu nyingine zaidi.
Kama Simba hivi.
Huu mpira ni kazi yangu. Kwa hiyo kilichobakia ni kazi ya wakala kutafuta wapi mwelekeo wa mimi kwenda. Yeah.
Lakini labda mipango
Tutegemee kumuona Eliuta akicheza sawa, usitaje timu, lakini tutegemee kumuona Eliuta akicheza wapi kuanzia 2020, nje au anarudi nyumbani?
Mtegemee kumuona Eliuta akicheza timu tofauti na aliyokuwa anacheza, lakini haijajalisha nyumbani au nje.
uko tayari kurudi nyumbani?
Lakini umeshapata ofa ambazo ziko mezani, unaweza kutajia na nchi.
Nina ofa karibu 5, lakini nimeuachia uongozi kwa ajili ya kushughulikia swala hilo. Kilichobaki mimi ni kujiandaa sehemu itakayokuwa tayari nitakwenda kufanya kazi.
Hizo ofa tano, ofa ngapi zimetoka Tanzania?
Ofa 3 za Tanzania, ofa 2 za nje. Namaanisha nje tofauti na nchi ambayo nilikuwa nacheza Zambia. Kwa Zambia nina ofa 3. Kwa hiyo za 2 za nje bara la Afrika.
Wewe mwenyewe sasa, malengo yako, ungependa kuona ofa ipi inatimia zaidi, kama ingekuwa unapewa nafasi ya kuchagua wewe?
Nje ya bara la Afrika ndio kitu ambacho nakitamani sana, nakitamani sana, sana sana sana. Na nazidi kumwomba Mungu ili niweze kuipata hiyo nafasi.